Unaendeleaje? Hujambo? E bwana, hujakosea kabisa kuichagua Meridianbet Sports kuwa sehemu ya familia ama kuipa thamani kama kitu cha thamani katika maisha yako. Hatunaga mchongo wa mchongo, na umefika wasaa wa kurejesha kile ambacho nasi tunacho, basi kwako wewe kiweze kukufikia, lakini kimfikie yule ambaye anauhitaji na hicho. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kontawa. Karibu sana kwenye Penalty Shootout Challenge na Meridianbet. Hapa leo ninaye Jackob Mbuya pamoja na golikipa wangu. Mbuya atanipigia penati. Katika kila penati moja itakayopigwa kutakuwa na fungu hapa, kisha ili fungu litarudi kwa jamii.
Tanzania 1.
Mbuya, kwanza umejipangaje kupata hizi penati tunapata?
Nipo vizuri, nipo vizuri na niwahakikishie tu
Nikukabidhi kabisa huu mpira utazame, maana wapiga penati bwana anasemaga kuna vitu vyao bwana. Upo sawa huu?
Alafu ukishakuwa sawa kuna mbwembwe fulani unamrushia kipa kwanza.
Au uone?
Anaurudisha.
Urudishe kwanza.
Kwa hiyo kazi leo ipo.
Mpira upo sawa na wewe mwenyewe uko sawa.
Uko sawa kabisa. Nipo vizuri kabisa.
Basi sawa, pweza, tupo vizuri shangu. Basi golikipa mwenye hasira kweli kweli. Nikukaribishe kuweza kutazama kile ambacho tunacho siku ya leo ambacho kitakufaidisha pia wewe ambaye umetupa thamani sisi Meridianbet Sports kwa wakati wote. Jackob Mbuya, Pweza pamoja na Alwatan tupo uwanjani siku ya leo. Karibu.
Twenzetu.
Yes, ni penalty ya kwanza ambayo anakwenda kupiga Jackob Mbuya kuitafuta 50,000 ya kwanza. Je, itapatikana? Mbuya sasa amekaa. Mbuya! Mbuya! Yes, imepatikana. Yes, ni goli. Penalty ya kwanza na 50,000 ya kwanza tayari imekwisha patikana. Mbuya, niambie, imewezekanaje kwanza ulimsoma golikipa alipokaa ama ni ufundi ambao unao muda mrefu?
Naam. Nimemwangalia golikipa jinsi alivyokaa pale kwenye goli, lakini kipa anaonekana ni mahiri anapokuwa golini, lakini nikatumia weakness yake ya height. Alikuwa ameshuchumaa sana, nikaona pale pale na uwezo wa kupiga kwenye engo na akashindwa kuufikia mpira.
Amechuchumaa sana. Okay. Tayari 50,000 imepatikana.
Ndio.
E bana, kitu gani hasa kinakufanya uweze na wewe kuwa mwanamichezo, kuwa karibu sana na familia ya mpira wa miguu? Unavutiwa tu na mpira wa miguu, ni kazi ambayo inakufanya uwe hivyo ama ni kitu ambacho kipo kwenye damu?
Cha kwanza Alwatan, napenda sports, napenda sports ya kila aina na yani waga napendaga kuona watu wanavyoshindana.
Yeah.
Ndio kile kitu ambacho kimenifanya na mimi niingie kwenye tasnia ya kuwahabarisha watu kuhusu mambo ya michezo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho kinanivutia kwenye michezo ni kuona ule ushindani. Ni hata kwenye tennis, huyu na huyu, kwenye boxing huyu na huyu, kwenye football timu hii na timu hii. Kile ndo kinachonifanya mimi nipende kabisa mchezo wa kupenda michezo mbalimbali.
Unapenda sana bato. Sawa, twende kwenye pigo la pili la penalty. Atapata? 1, 2, 3. Mbuya, nafasi kwake Mbuya! Yes, yes, yes. Pigo maridadi kabisa lile ndugu yangu. Imewezekanaje na hii?
Niliangalia pia kama mwanzo pia niliona golikipa yuko stable sehemu gani, na nikaona golikipa ana uwezo wa kucheza mipira mbali. Kwa hiyo mipira ya karibu itakuwa inampa shida. Kwa hiyo nikatumia mwanya huo kupiga mpira pale pale karibu, na kama ulivyoona goli limeingia kiurahisi.
Umewahi kucheza mpira mpaka level gani? Unavyonielezea namna ambavyo penalti zako unazipiga ni kama mtu ambaye umecheza football.
Mara ya mwisho kucheza mpira, timu yangu nilikuwa nacheza nayo ilisajili ligi daraja la tatu, lakini mimi sikusajili.
Okay. Okay.
Nilikuwa tayari nishaenda shule, yani boarding. Kwa hiyo timu ambayo nilikuwa nachezea mtaani ilifanikiwa kucheza ligi daraja la tatu, lakini kwa bahati mbaya mimi nikawa nimeenda shule, kwa hiyo nikashindwa.
Okay.
Lakini nilikopo katika ushindani wa hali ya juu sana pale mtaani, maeneo ya Magomeni, timu ambayo inafanyika Kiungi United.
Okay. Ni penalti ya tatu sasa inakwenda kuchongwa na Jackob Mbuya. Pweza anakwambia hapana, huwezi kupata hii Mbuya, huwezi kuipata kabisa. Zinarudishwa hatua tatu nyuma na Jackob Mbuya. Sasa ni wasaa kupiga penalti. 1, 2, 3, Mbuya! Eh bwana, lete kwanza mpira.
Mbuya, penati ya kwanza chini, ya pili juu, ya tatu juu. Mambo ya kwanza juu, ya pili chini, ya tatu juu. Pweza anashindwa kufanya chochote. Safari hii uliangalia nini?
Cha kwanza niliangalia kipa ameconcentrate mguu wangu unapiga sehemu gani. Kwa hiyo akajua mipira yangu haizidi maeneo haya na hapa. Kwa hiyo alijitwist katika maeneo haya kwamba akisogea hapa kaugusa, akisogea hapa kaugusa, na hapa hapo nilipopiga mwanzo ataugusa, lakini nikaona ngoja nibadilishe nipeleke juu zaidi.
Okay. Sawa, Mbuya, sasa hivi kwenye soka kuna mpira wa miguu umekuwa mpana sana. Yaani wanawake wanacheza mpira, watoto wanacheza mpira, hata watoto wenye miaka chini ya miaka 10 wanacheza mpira. Kipi kinakuvutia wewe? Ni mpira huu, mchezo huu wa mpira wa miguu kuwa mkubwa, wanawake wanacheza, watoto wa kiume wadogo, wakubwa wanacheza mpira huu. Engo ipi inakuvutia, ni ya wanawake, watoto wadogo ama wakubwa? Ile ambayo inakuvutia wewe kwa, yani unaielewa?
Napenda kuona watoto wakicheza, lakini navutiwa na watu wazima.
Okay.
Napenda kuona watoto wakicheza kwa sababu gani? Ni watu ambao sometimes nikizungumzia watoto nazungumzia labda under 17 au under 15, under 15. Mara nyingi wanakuwa wanacheza mpira kwa kujifurahisha. Hawana future wala hawafikirii kwamba hii mechi tukishinda tunaenda wapi. Wenyewe wanakuwa wanacheza kwa kujifurahisha. Kwa hiyo kile kitu mimi ndio huwaga nafurahi kukiona uwanjani, watoto ambao wanacheza kwa kujifurahisha lakini wanaonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Nimeona katika mashindano mengi tu ya kwenye vitongoji, hata ngazi kubwa kabisa ya kitaifa nimeona watu, lakini pia nafurahi kuona timu kubwa za watu wazima zikicheza kwa sababu mpira unavyojua mpira ni matokeo, ushindi mwisho wa siku. Unaweza mkacheza dakika 90 ukaposesi ukafanya kila kitu, lakini usiposhinda mechi inakuwa haina maana, hata nyie timu yenu mnakuwa hamna hamjafanya kitu.
Hamna Na Jackob Mbuya anakuja kupiga penati ya 4, kila kitu kipo madhubuti kabisa na anapasha kipa ananiambia uko vizuri. 1 2 3 inakwenda Jackob Mbuya! Oh! Oh, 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 oh. What a goal! Bila shaka hata wewe unaweza kuipa penati hii kwamba penati bora kuliko zile ambazo umepiga.
Ya kiwango. Of course, of course.
Penati ya kiwango. Safari hii umempigia juu upande wa kulia.
Lakini upande wa
Na tunaona kipa huyu ana shake shake hivi anakutafuta, mwisho wa siku ukachagua engo ambayo kidogo itakuwa ngumu kwake.
itakuwa ngumu Yes, hata nilikiona kile nimeona Pweza ana dance sana.
Ana dance.
Ni kipa ambaye ana dance sana, ananikumbusha golikipa wa Kaizer Chiefs yule. Ana dance sana. Kwa hiyo nilichoamua kukifanya nikasema huyu kudensi kwake akipiga step mimi na nyunyizia. Kwa hiyo ndio maana ile penalty iliyopiga ni kama nanyunyiza vile.
Okay. Penati ya mnyunyizo, jina jipya hilo. Penati ya mnyunyizo imepigwa kwa mara ya kwanza na Jackob Mbuya. Penati mnyunyizo.
Mnyunyizo.
Bwana, unampenda mchezaji gani wewe hapa Bongo? Yaani anakuvutia sana na uchezaji wake, unasema laiti mimi ningecheza mpira ningecheza kama huyo.
Hapa Bongo. Zamani nilikuwa nampenda mshikaji mmoja hivi alikuwa anaitwa Juma Luizio.
Okay, Juma Luzio Ndanda.
Ndanda.
Ah, madhubuti kabisa.
Lakini kacheza Mbeya City, akaenda Simba pia, kacheza akaenda paka nje ya mipaka ya Tanzania.
Alishacheza Mbeya City huyo. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kuna mchezaji ananivutia, sio kama anampenda, ananivutia kwa sababu ya uchezaji wake, discipline, alafu jinsi anavyojitunza.
Ndio.
Mtu mmoja anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Zimbo Junior.
Yeah, ni nahodha pia wa timu ya Simba.
Ni yes. Ni mtu ambaye navutiwa na uchezaji wake kwa sababu anapenda kwanza mpira, alafu anajituma.
Okay.
Ukiangalia kwenye kiwango chake kinakuwa kila leo kinakuwa.
Yeah. Kila leo, kila leo.
Ni ile kwa sababu gani?
Okay.
Ni kwa sababu anajituma. Alafu kitu kingine, kujituma kwake kunatuonyesha kitu cha ziada ambacho hatuonyeshi pale anapofanya ile kujitunza. Yaani kujituma kwake anatuonyesha kwamba anajitunza. Kwa hiyo ni discipline, kujituma, kujitunza, ni kitu ambacho kinachomfanya awe bora kila siku uwanjani.
Basi sawa, Mbuya, tumalizie penati ya mwisho, penati yetu ya tano.
Naam.
Bila shaka hii hautaniangusha, tuweze kupata 250,000 hapa. Penati ya tano sasa. Mbuya yupo madhubuti, anakwenda Mbuya. Mbuya! Umo! Ya mwisho! Leta huo mpira kwanza. Penati zote tano umeshinda.
Penati zote tano. Mbuya, safari hii umeangalia nini?
Cha kwanza nilijua golikipa ameshanikariri napiga sehemu gani.
Ndio.
Kwa hiyo nilichofanya nitumie akili nyingi sana kwamba hata nikipiga hata akidaka iponyoke, iwe shoot.
Iponyoke, ukaongeza energy.
Kwa hiyo nikaongeza energy katika mashuti yangu.
Ndugu yangu, pole sana. Penati zote tano.
Unajua Rwatani kupiga penati kama hizi. Hata Mungu anajua kwamba huyu anaenda kuchangia watu, anaenda kusaidia watu. Malaika zake anasimamia juu upande huko.
Japo wewe ulikuwa upande wako.
Anapiga mpira na uona, ila unaona kabisa kuna malaika.
Kuna nguvu ya tofauti.
Kiuhalisia unaona nasafiri, napita juu, nasafiri, napita chini. Mungu alikuwa naye kwa sababu jambo jema.
Sawa. Mimi nikushukuru sana ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapo napotamatisha, lakini ni nafasi sasa hivi kwa Jackob Mbuya kutueleza tayari penati tano umekwisha pata. Tulimwambia mwanamichezo ambaye anatufuatilia, mwanafamilia wa Meridianbet Sports, kwamba tangu mwanzo penati ya kwanza itakuwa na gharama ya shilingi 50,000 endapo utakapopata. Umepata penati tano na 250,000 hivi sasa. Ipo kwenye himaya yako, ni wewe kuchagua iende kwa akina nani, kama sehemu ya kwenda kutoa kile cha kwetu kwenye kile ambacho kinahitajika na wengine. Niambie Mbuya, unapendekeza 200,000 hii na nusu iende kwa kina nani?
Alwatan napoweza kwanza, nimefurahi hii shootout imeenda vizuri sana.
Yeah, tumefurahi sana.
Golikipa alikuwa mahiri kweli kweli. Kajitahidi kapambana, lakini nilikuwa nahitaji kumuonyesha kwamba tunahitaji hii 250,000. Hilo ndio lilikuwa la msingi, na kikubwa na cha msingi ni kuzungumzia kwamba hii 250,000 ningependa iende ikachangie mahitaji ama dawa pamoja na mahitaji muhimu ya wazazi wanaojifungulia kule mahospitalini wakawa wanakosa huduma za muhimu. Kwa hiyo hii 250,000 mimi nimetoa kama mchango kupitia Meridianbet Sports kwamba iende ikachangie dawa na mahitaji ya wazazi wanaojifungua kule mahospitalini.
250,000 ya Jackob Mbuya kutokana na mikwaju hii ya penalty mitano kutoka katika challenge hii ya Meridianbet Sports iende kuwasaidia ama kununua dawa kwa wale ambao wana mahitaji, hasa wale wamama wanaojifungua, wamama wajawazito katika mahospitali kadhaa. Nikushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Utamu kunoga unapatikana sehemu moja tu, katika tovuti ya meridianbet.co.tz ama kubonyeza ile menyu ya nyota 149 nyota 10 kisha alama ya reli, unapata nafasi ya kujipakulia minyama kede wa kede kutoka hapa Meridianbet, kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo inakupa mchongo ambao sio wa mchongo. Mchongo wetu ni mchongo halisi na wala sio mchongo wa mchongo. Kwa niaba ya Jackob Mbuya upande wa kulia, Pweza ambaye amefungwa penalti zote hapo, mimi naitwa Watan Abdulaziz, Pop Sound ikiwa nyuma ya kamera. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Meridianbet Sports.